Yaani hapa tuko 900 saizi. Yaani hawa 900 hakikisheni mna rekodi japo utakayebuka na kakipande ka siasa tuma. Akiwa nani sijui JB weka. Kesho tunaamka nayo, yani ni vurugu tu kama tulivyowafunga saizi. Nyinyi kwani mnasikia saizi Rumaisa na Kibomba wanasikika tena? Yaani saizi ni sisi tu. Yaani saizi kuna wengine tumepata majina humu, kuna wengine mna majina kupitia humu. Safi kabisa. Tuendelee siasa.
Okay, kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba wakimwaga ugali sisi tunamwaga mboga, wakimwaga mboga tunamwaga ugali. Hakuna kuhama TikTok. Lakini tutachokifanya au tunachokifanya mpaka nazungumza sasa hivi, tuna room Clubhouse inaitwa Bunge la Gen Z Tanzania. Nafikiri mpaka sasa hizi ninapozungumza iko live. Kwa hiyo hiyo itakuwa pia ni sehemu yetu nyingine. Nafikiri One Love ni moderator kule, Jacqueline ni moderator kule. Tutawekana mamoderator ambao tunafahamiana wa siku nyingi. Na nilikuwa nakuomba pia Sama na Nuruvazi na watu wengine ambao wanafunguaga live. Ile room unaweza ukaingia wewe muda wowote ukaifungua na mijadala ikaendelea, ukaconnect hata na TikTok na
Sijajua room gani?
inaitwa Bunge la Gen Z Tanzania. Mpaka sasa hivi ninapozungumza iko nani. Nafikiri One Love anafahamu tulikuwa tunafanya pia mijadala asubuhi. Tunafanya hivyo pia.
Mmedownload page gani hiyo inakuwa?
Ni Clubhouse. Ilikuwepo toka zamani, tulikuwa tunarusha hata kipindi kile kabla ya D9. Tulikuwa tunarusha, tunakuwa tunatoka live.
Asi haina neno, wakiwa wanatuletea letea gozigozi huku tunajikita huku.
Ehe. Kwa hiyo hata ukiingia kule kama utanidi tutakupa moderator, unaweza kuwa unafungua, una connect ili sasa hawa watu hakuna kuwaogopa. Hawa watu inabidi tupambane nao jino kwa jino. Kama ulivyosema, tutawakabili namna watakavyokuja. Hakuna kuhama TikTok, Clubhouse tutakuwepo, TikTok tutakuwepo, tutawapiga watakavyokuja. Hiyo ni namba moja. Jambo la pili, kwa hiyo kwa watu ambao hamna Clubhouse, mdownload Clubhouse, mwingieni Play Store, App Store, downloadini. Sio lazima uweke majina yako halisi, hatutaki kujua majina yako. Sisi tunaungana kwenye ujumbe, kitu ambacho tunapigania. Jambo la pili ni wasisitize wa Tanzania. Sisi kuna hii kauli, naomba nikope maneno kwa watu waliosema hatujafeli. Sisi tumefaulu na tunaendelea kufaulu kuiangusha hii serikali. Kwa sababu tarehe 9 ukitaka kujua bajeti ambayo imetumika kuweza kusambaza sijui vifaru, kusambaza sijui majeshi, sijui kusambaza nini, ndo maana hiyo ya kuparalyze. Maana nyingine ya maandamano ni hiyo, kuweza kuhakikisha kwamba serikali haingizi pesa. Kwa hiyo sisi hatujafeli, sisi tumefaulu, isipokuwa tunaendelea ili kuweza kupata lengo letu kuu ambalo ni katiba mpya na mabadiliko ya mifumo. Watanzania mnapaswa kujua hivyo. Kitu kingine cha tatu ambacho napenda kusisitizia vijana na Watanzania wenzangu wapigania haki ni hiki: sisi tunaungana kwenye haki, tunaungana kwenye kozi, tunaungana kwenye misingi ya haki. Leo hii hata mimi nikitoka nikisaliti kambi, msinifate mimi, fateni maneno ambayo nazungumza. Hatufati mtu, tunafata maneno ya haki, misingi ya haki ambayo inazungumza. Kwa sababu tukisema tunafata haki, mimi naweza nikanunuliwa leo au kesho nikazungumza ujinga. Msiumie, nyinyi mnatakiwa msonge mbele, tunatakiwa tusonge mbele na tuthamini kila jitihada za mmoja wetu, hata sauti ya mmoja wetu anayezungumza haki. Lazima tuungane, tuwe wamoja, tusitolewe kwenye reli kwa kijinga kijinga, vitu vya kijinga vingi, tu focus. Ndio vitu vya msingi hivyo ambacho nataka kuzungumza hapa. Watanzania tusikilizane, kwa sababu itatokea. Ukitaka kujua mfano, angalia wakina nani huko nyuma ambao wamewahi kupambania mapambano lakini hawakuweza kufanikiwa, ili aidha walitishiwa, walifanyeje? Kwa sababu tunapambana na serikali haramu ambayo haijali damu za watu na uhai wa watu. Wanaweza wakafanya kitu chochote kuhakikisha kwamba sauti yako imenani. Kwa hiyo sauti yangu leo ikizimika, ataamka Sama, ataamka Nuruvazi, ataamka mtu mwingine ambaye hajulikani. Tutaendelea na mapambano. Askari mmoja akiumia, tunanyanyuka, tunajikunguta, tunaendelea mbele. Ndicho focus yetu mpaka pale tuweze kupata, kwa sababu hii tu kama tunavyosema, hii ni movement mpaka haki zetu zitakapopatikana. Kwa hiyo niwaambie Watanzania na vijana wengine, safari inaendelea. Jambo la tatu, wakati tunaendelea na tarehe 25, lazima pia tuendelee na migomo midogo midogo ambayo tunaifahamu. Jambo la kwanza, hakuna kufollow msanii yoyote kama wenzangu walivyotangulia kusema. Kufollow msanii yoyote ni dhambi kubwa sana, ni jinai.
Sisi kama Gen Z na Watanzania mnaonisikiliza tunaipitisha hiyo. Kuanzia sasa tunazungumza mpaka sasa hivi
Siasa, bwana siasa, wewe ndugu yangu sana, endelea ndugu yangu. Hapo hapo, kazi hapo.
kuna watu mpaka sasa hizi tunazungumza wamefollow, wanamfollow Diamond, wamemfollow sijui nani, Instagram, YouTube.
Gongea hapo hapo.
Unafanya nini huko? Kama mapambano madogo hayo unashindwa kuyafanya, mapambano gani ambayo sisi tunaweza kaweza? Kuna askari ambaye anakushikia bunduki kwamba umfollow nani? Umfollow Diamond kwenye YouTube, kwenye nini? Wasanii wote Tanzania, piga nyundo, piga block, usiwafollow, unfollow, kwa sababu huko ndo sehemu wanapata pesa. Kwa nini tunasema tu unfollow? Tunasema tu unfollow kwa sababu sio kwamba wako chama cha majambazi, isipokuwa hawakuungana na sisi wa Tanzania kupaza sauti, kwa sababu sisi ndo tunanunua kazi zao, sisi ndo tunawaingizia pesa. Kama sisi hawatujali alafu wanataka sisi tuwafollow, maana yake ni nini? Na hii kampeni nitaungana na wenzangu wa Kenya, wa wapo wote, naona kuna jamaa wangu Mkenya hapa ambaye yupo pia. Tutazungumza hata wakitoka Tanzania wakienda huko Kenya, tutawasusia wasinunue tikiti zao wala nini. Ndio hiyo kampeni tunataka iwe pia mwendelezo wa kampeni ambayo itaendelea kudumu miaka na miaka mpaka washike adabu. Tukifanya hivyo, kwa sababu hawa mashetani wanatumia hawa watu wadogo wadogo wasanii nini nini kuhakikisha kwamba kazi zao zinaenda. Kwa hiyo sisi inabidi tuanzie kublock kuanzia chini mpaka juu. Hiyo ni nani ya kwanza. Nani ya pili, tunakuja kwenye hawa vyombo vya habari. Mtanzania, kama una follow vyombo vya habari saizi, tunatangaza hivi, hatuna chombo chochote cha habari Tanzania. Chombo cha habari ni mimi, ni wewe, ni Sama, ni Trump, ni Elizabeth, ni nanani, wote sisi ndo vyombo vya habari. Chochote kinachotokea mtaani wako, posti kwenye nani yetu, posti kwenye mtandao yako. Hizo ndo tunajuzana kwamba nini kimeendelea. Hakuna kusikiliza chombo cha habari, hakuna kufuatilia vyombo vya habari, hakuna kuwafollow. Ukiwafollow ni kosa la jinai, unaungana na mauaji ambao wameua wenzetu. Yani lazima tuonyeshe kwa vitendo, tuache maneno. Ni vitu ambavyo ushikiwi bastola, ushikiwi bunduki, ushikiwi nini, unaweza ukakifanya hiyo kitu. Jambo la pili, lazima tuendelee na huo mgomo. Mgomo wa tatu ambao inabidi tuendelee nao, kususia bidhaa. Jamani, tuna mageto hapa. Kuna mtu mpaka saizi una mtungi wa Taifa Gas, unanunua asasi, sijui unapanda mabasi ya hawa na CCM Abudi, sijui nini nini. Hiyo ni kushiriki mauaji ya wenzetu. Lazima vitu kama hivyo tuvitilie mkazo. Na hivi vitu naomba kila mtu anifungua live tukumbushane, kwa sababu ni matukio ya kudumu, yanaendelea mpaka pale ukombozi wa kweli utakapopatikana, na hawa wasanii watakuja wataomba radhi wenyewe. Tunafanya hivi mpaka pale ukombozi wa kweli, nikimaanisha tukiwa na katiba mpya, Samia ametoka na CCM yako imetoka, ndo hapo tutajua namna gani tunatafuta njia zingine za kuweza kuwasamehe. Mgomo wa tatu ni makosa ya jinai kushirikiana na kiongozi yoyote haramu wa serikali hii, kuanzia balozi wa nyumba kumi, mwenyekiti wa mtaa, sijui mbunge haramu, mtendaji, sijui RC, sijui nani nani, huko ni makosa, ni marufuku, utakuwa unasaliti na kukiuka damu za Watanzania wenzetu ambao zimemwagwa. Tuwanyime ushirikiano. Jambo la nne, kushiriki kwenye misiba, sherehe, graduation, harusi, sijui nani nani, mtu ambaye anaunga maovu, mwana CCM ambaye anaunga maovu, ambaye hata sio mwana CCM lakini anaungana na kumshabikia Samia, hiyo ni kosa haramu. Kununua dukani jirani yako sijui nani yako, kama anaungana na CCM na hayuko katika upande wa haki, kumchangia ni bora utembee kilomita 200 ukaenda ukanunua kitu sehemu nyingine kuliko kumchangia yeye. Tunataka tuwajibishane sisi kwa sisi ili hivi vitu tuweze kutiana adabu. Na kuja kwenye jambo la mwisho na la nne, maandamano ya tarehe 25. Hakikisha kama linalofungua kanisa, makutano ni kanisani, hakikisha umejiandaa, beba, tunakutana tunajazana kanisani. Kama una kanisa, tafuta mkesha wote wa kanisa lolote ambalo liko. Najua hiyo siku lazima watu tuenda kukesha kanisani. Kwa hiyo hii ni fursa kwetu, ni fursa kila mtu mmoja. Haijalishi wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, tunachojali, vaa nani yako, ingia kanisani ili tuweze kuanzia hapo maandamano yetu makubwa, kwa sababu tukiparalyze nchi katika uchumi haiwezi kufanya chochote. Jeuri hizi zote zinaleta kwa sababu ya kodi zetu. Sasa ili kodi zetu ziendelee kutumika vibaya, lazima tutumie hii mbinu. Kitu kingine ni wakumbushe tu UVCCM na ambao mnapewa hela, niwatolee hii mifano miwili. Polepole alikuwa ni katibu wa CCM, alikuwa ni balozi. Kama balozi ameweza kutekwa, wewe kiroboto Unayepewa milioni 20, milioni 3, jua wanakuja kukuua na wewe. Weka tu hii kichwani. Kama balozi katekwa, kama sijui waziri nani ambao ni wakuwa ni wakwao wanatekana wao wenyewe, wanauana wewe wenyewe, alafu wewe unajiona uko salama. Kazi inakuja, jiandae, kazi inakuja. Usijione kama uko salama, wanakutumia wanakuua. Kama hujulikani, baba, watu wanaojulikana wanatekwa na kuuawa. Kina nani wanatekwa na kuuawa, alafu wewe bado unafanya kazi ya CCM, unafanya kazi ya Samia haramu. Jua na wewe wakati wako unakuja. Anza kusimama katika upande wa haki. Jambo la mwisho ambalo nilikuwa nataka nisisitizie, umoja wetu ndio ushirikiano wetu. Tuungane wote kwa pamoja tukiwa na sauti moja, bila kutekelekezwa, bila kufanya kitu chochote, kusikiliza kelele, miruzi, sijui nini nini sehemu mbalimbali. Lengo letu ni kuikomboa Tanzania. Narudia tena, mimi hata nisipokuwepo, hata fulani asipokuwepo, sijui Maria asipokuwepo, sijui nani gani asipokuwepo, tusikate tamaa na kusubiria mtu, kwa sababu tunachokipambania hatupambanii kwa sababu yangu mimi. Jifikirie hata wewe mmoja, ni ndugu zako wangapi ambao hawana kazi? Au ni ndugu gani wangapi ambao wanafanya biashara hawapati kitu chochote? Au ni watu wangapi ambao wapo lakini serikali imewatelekeza, serikali ya haramu imewatelekeza? Kwa hiyo tunajenga misingi ya miaka 1000 ya nchi yetu tunaposimama hapa na kuzungumza. Tunajenga tamaduni nzuri, haki nzuri kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Sio kwetu tuache ubinafsi, sio sisi, sio mimi, hatutafuti umaarufu. Tunazungumzia kujenga kizazi chetu kinachokuja zaidi ya miaka 100, 1000, 10 inayokuja huko mbele. Kwa hiyo hata mtu yeyote asipokuwepo, akipotea, lazima sisi tutoke mbele kwa mtu yeyote. Una nafasi uweze kutoka na kubadilisha Tanzania yako. Upigani hii kwa sababu unataka ujionyeshe kwa mtu fulani, au upigani kwa sababu mtu fulani nani. Jua kwamba wewe pia una kazi, iwe ni kama homework yako, iwe ni kazi yako wewe pia ambaye unaitafuta haki ya kweli ya taifa hili, kwa sababu haki inanufaisha kizazi chako, jamii yako na kizazi kingine ambacho ukijua ambacho kitakachokuja. Kwa hiyo kazi ni kwako, kazi ni kwangu. Tarehe 25 ambapo tunakutana mkesha tarehe 24 kama kanisani, tunajua nini cha kufanya. Plan B, kama una kitu chochote unataka ufanye, ulipe kisasi ufanyeje? Wewe mwenyewe unajua, sio lazima uje utangaze hapa, kwa sababu unavyotangaza hapa na wenyewe wanajipanga. Kwa hiyo kama kweli una kitu cha kufanya lazima ufanye, lakini wewe mwenyewe sio ukiseme. Kuna mamluki, kuna watu wako hapo wanafuatilia hizi live. Kwa hiyo kama unataka kuparalyze kwa namna yako nyingine hivi na hivi, wewe mwenyewe unajua moyoni mwako, unajua ni kitu gani unafanya. Fanya kitu ambacho unaona wewe kwako ni sahihi. Sio lazima uje ukiseme hapa, sio lazima utake magroup. Sababu mnapokutana magroup, katika hiyo magroup kuna watu pia ambao wapo ambao sio pia wema. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mimi nataka nikizungumzie. Kwa hiyo tuendelee kushikana, tuendelee mpaka pale ukombozi wetu wa kweli utakapopatikana. Tusichukuliane poa, tukubali mchango wa kila mtu mmoja kama wote tunasimama katika haki. Hicho ndo kitu cha msingi. Kwa hiyo kama huendani na mlengo wetu, wewe baki pembeni, kaungane na Samia kuua watu, na sisi tuungane na watu huku ili kuweza kupaza na kutengeneza uelewa zaidi wa watu. Kitu kingine cha mwisho, tunataka pia tuendelee na kampeni ya kushawishi wazazi wetu huko vijijini ambao wanarubuniwa mpaka saizi na kukusanyika kwenye mikusanyo ambayo haina maana. Tuwaambie pia kwamba kwa nini mnakusanyika kwenye mikutano ambayo haina maana kwa watu hawa hawa ambao wanatuua kila siku. Lazima pia tuanze hizo kampeni huko vijijini kwa watu wanaoenda kwenye matamasha sijui manini nini. Ni marufuku. Mimi naomba niishie hapa, nitashuka nikaribisha nani wengine. Kwa hiyo kwa watu wa Clubhouse jamani, tuko nani kama moderator ambaye tunafahamiana, karibuni sana. Asante.
Hiyo tuta asante sana.
Asante. Mimi naomba niachie watu wengine.
Hiyo tutawaambia watu, tutawaonyesha na kile kimkono mtu wa download kabisa, wengine hawaijui. Kuna kimkono cha njano hivi